It says, Kadosh, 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 we worship you. Kadosh, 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 we worship you. Say that.
Luka 3:15 Biblia yangu ya Kiswahili inasema, basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nataka turudie 16. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Twende Matendo ya Mitume 2. Acts of the Apostles chapter 2 verse number 1. Inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Baba Mungu Mtakatifu uishiye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa nafasi njema ambayo umetupa kuungana na kuunganika katika nyumba yako, katika uwepo wako. Tunaomba neno lako likawe lenye nguvu, ukaachilie ufunuo wa kiajabu, neno lako likatimize kusudi na mapenzi yako. Asante Bwana, maana wewe ni mwema. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lord, we have you surrounded by me. Na mtu anajua hiyo, tuendelee. Sio harmony. Sio harmony. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunajifunza kuhusu ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe. The baptism of fire. Hallelujah. Are we a church of fire? Hallelujah. Are you on fire? Or you are the fire? We are the fire. Who are you burning? Bwana Yesu asifiwe. Who are you burning? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kama vile Roho atakavyotuwezesha, we will discuss and we will talk about the baptism of fire. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kizazi chetu tumekuwa na watu ambao Biblia inasema ya kwamba my people are destroyed for lack of knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine akasema kitu, akasema ya kwamba when the purpose of a thing is not known, misuse follows. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa kujua sababu ya kitu ama umuhimu wa kitu, utakitumia vibaya, utakitumia visivyo. Bwana Yesu asifiwe. You will misuse what you should have used to do another thing. Bwana Yesu asifiwe. Toka nizaliwe na nikue, Na akili zake naelewa, nimelelewa katika environment ya fire. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tunapoomba tunatuma fire. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa natamani sana wakati nilipokuwa mtu mzima, nikawa natamani sana kuelewa kwa nini huwa tunaomba na tunatuma moto. Ni kwa nini? Kwa sababu, my brother, my sister, if at all you want to mature, you must get to that point where you ask yourself questions, you ask others questions. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize kitu ya kwanza, kwa nini nimeokoka? Wakati umefika mahali ukaanza kujiuliza maswali na yale maswali ukapata majibu yake, that is when you become strong. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokaa unasema ya kwamba sijui kitu fulani, I don't want to know, I live by faith. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa umeokoka, it is good, it is not wrong to ask yourself, is there God? Does God exist? Hiyo si swali mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Because on the strength of the answer that you get when you ask yourself, does God exist? The answer that you get itakusaidia kukuwa strong. Bwana Yesu asifiwe sana. You will come up, you will make your mind ya kwamba it is not because I heard, it is because now I know. Bwana Yesu asifiwe. So nikawa natamani sana kuelewa moto ni nini, na nikaanza kutafuta katika Biblia ni wapi moto imetumika na imetumika kwa jinsi gani, na ninaweza nikaitumia kwa jinsi gani, na inaweza kunisaidia kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tumesoma katika kitabu cha Luka, tunaongea habari za Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mbatizaji, anahubiri, anatengeneza njia kwa ajili ya Kristo, anawaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu unakuja. Akawaambia jitayarisheni, maana kuna Yesu ambaye anakuja. Alipokuwa akiwahubiria, because he knew that he was not speaking about himself, he was only preparing a way of Christ. He was only preparing a way for someone who was coming after him. The same way that we preach today. It is not, we do not preach our own message. We preach about Christ. Paul says that we preach Christ crucified. Bwana Yesu asifiwe. Even though to some point we have gone on our way, tukatengeneza jumbe zetu 5 strategies. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akawaambia ya kwamba mimi ni mbatizaji sawa, lakini mimi nawabatiza kwa maji, ila kunaye ajaye ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. I have come today to speak about the baptism of fire. Hallelujah. Kwa maana Wakristo na watu tulio kanisani tumehubiriwa kuhusu kujazwa na Roho na tuka neglect the part of being baptized with fire. Bwana Yesu asifiwe. Na tukachukua ule moto tukaanza kuutumia, na labda tunautumia wakati hatuna huo moto. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a need for every Christian to be baptized with the Holy Spirit and to be baptized with fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hitaji la kila Mkristo, wa kila mtu aliyeokoka kubatizwa na maji, kubatizwa na Roho na kubatizwa na moto. Na ukikosa moja kati ya hizi, you will fail. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Yohana akaja akasema it is good. Yesu alisema ya kwamba usipozaliwa kwa maji na kwa Roho, ni kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini kunaye mwingine anayekuja ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto ni kitu cha muhimu sana ambacho mtu yeyote akikosa moto ataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Let me submit this to you. It is one thing to be filled. It is another thing to be baptized. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kujazwa na Roho na kuna kubatizwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikikutumia 20, Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Last time tuliona hatujawahi andikiwa check. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikikutumia 20 ama 1,000, labda ulikuwa na mahitaji ya 1,000, utasikia umepona kidogo, lakini nikikuwekea 1 million utasikia aje? Is the feeling the same? Utasikia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo, kuna tofauti ya kujazwa na Roho na kubatizwa na Roho. Kuna tofauti ya kuwa na moto na kubatizwa ndani ya moto. Maana kitu kilicho ndani yako kiko ndani yako peke yake, lakini kitu ulichobatizwa nacho ukitumbukizwa kwa maji unaloa maji. Saa hii kwa mwili wako kuna maji, lakini siyaoni unless uanze kusweat. Lakini ukibatizwa kwa maji, mimi mwenyewe hata nikiwa hapa nitaona kweli umeloa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni changamoto ambayo imesumbua Wakristo. Kuna mtu mpaka siku ya leo ameokoka, lakini hajawahi jua kama amejazwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui kama ndani yako Kristo anaishi ndani yako. Haujui kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, na utateseka kwa sababu ya kukosa kujua ya kwamba vile ulivyo Roho ako ndani yako. Kwa sababu gani? Ulijazwa lakini hukubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to tell you, wakati Yesu alipo katika kitabu cha Yohana alipofufuka, alitembea na mitume wake akawaita mahali, wakiwa mahali akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli. Kuna mahali aliwaita wakiwa kwa mkutano akawapulizia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na swali ni je, ni kitu gani ingine aliwaahidi wangojee siku ya Pentekoste? Walijazwa na Roho, ni kitu ingine gani walisubiria siku ya Pentekoste? Bwana Yesu asifiwe sana. You can be filled with the Holy Spirit, but you are not baptized with the Holy Spirit. Na kuna kitu inakujanga wakati unajazwa na Roho. Unajazwa na Roho na unajazwa na moto. Wakati uko na Roho na una moto, you will still suffer as if you don't have the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Because I don't want to go ahead of myself. Ukiwa na Roho lakini hauna moto wa Roho, uko kama ambaye hauna Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. You can speak in tongues, lakini hata pepo huwezi kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka lakini hujui ndani yako kama umejazwa na Roho. Na hiyo kitu imetesa wengi. I remember one time nilikonda nikifunga na kuomba na mebeleza Mungu anijaze na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa sitaki kutamani hiyo wakati, kwa sababu nilitamani Roho vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kukupumzisha. My dear, uko na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unakuwa na expectation, kuna upepo wa kisulisuli, utavuma, utasikia masauti, utasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. It is about the consciousness. Do you know that you have the Spirit of God? Bwana Yesu asifiwe sana. We are talking about fire. Yohana akawaambia ya kwamba kunaye ambaye anakuja ambaye ni mkuu kuniliko, ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akarudi akawaambia ya kwamba msitoke Yerusalemu mpaka pale mtakapojazwa na Roho na you will be empowered. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us go to ili tuelewane vizuri. Yes. Pale pale tumesoma katika Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles, 2, yes. Inasema, and they were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance. No, I want verse 2.
And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. And there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, kile kinatatiza Wakristo wa siku ya leo ni kwa sababu tumejazwa na Roho, lakini hatujajazwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Moto, Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Mathayo, kuna vitu viwili ambavyo lazima vifanyike ndani yako for you to be empowered for any assignment. Nimetangulia kusema ya kwamba it is one thing to be filled with the Spirit, it is another thing to be baptized with the Holy Spirit. Maana kitu kilicho ndani yako hakifanani na kitu kilicho juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anahubiri katika pale sinagogi, Mathayo anasema ya kwamba the Spirit of the Lord is upon me for he has anointed me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza akawa juu yako, lakini akawa haja kupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo kuliko na tofauti. Unashangaa kwa nini we have a generation that speaks in tongues. We have a generation that does every other thing. We have a generation that preaches. We have a generation that can sing better, but we are not anointed by the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa kwa nini kuna wahubiri, kuna mhubiri atahubiri the same maandiko, kuna mwingine atahubiri hiyo hiyo, lakini there is a difference. It is because one is filled, another is baptized with fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema the Spirit of the Lord is upon me for he has anointed me. Na ukienda katika Matendo ya Mitume 10:38, the Bible says how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Spirit and with power. Power there stands for fire. Bwana Yesu asifiwe sana. You have the Holy Spirit but you are not anointed. Bwana Yesu asifiwe. You may have the Spirit of God, but you are not fireman. You are not fired. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you have the Spirit of God, you are baptized with the Spirit of God, and you still have to be baptized with the fire of God, then you become untouchable. That is the time you stop becoming a minister, you become a witness. Yesu anasema ya kwamba na mtajazwa na nguvu mtakapopokea yule Roho Mtakatifu, because he has empowered you, now you will become my witnesses. Kuna kitu moja tofauti, mhubiri na shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mitume, kuna maevangelist, kuna hizo the five offices. But Yesu hakutuambia kwamba tutakuwa hizo. He said that we shall become his witnesses. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know what is a witness? A witness, kuna mahali Yohana anasema ya kwamba what we heard, what we have seen, what we have handled. Bwana Yesu asifiwe sana. So for you to become a witness, you must see, you must hear, you must handle. Bwana Yesu asifiwe. Are you a preacher? Are you an apostle? Or you are a witness? Bwana Yesu asifiwe sana. You are apostolic witness. Bwana Yesu asifiwe sana. There is nothing you can do in this world without fire. Siku ya leo tunaishi kwa sababu ya moto. Kuna mtu kule nyumbani umepika, si ndio? Umetumia nini? Tunatumia moto kupika. Tunatumia moto kufanya anything. Hata saa hii stima zikienda tunasema moto umeenda, si ndio? Do you know how valuable is fire? That is the reason as to why we cannot affect our generation, because we are so full of the Holy Spirit but we are fireless. That's why Yesu na Yohana anawaambia ya kwamba mimi nawabatiza tu kwa maji. Tangu uokoke, uzaliwe, ufanye chochote, umekuwa ukibatizwa kwa maji. But the time is coming and the time is now when you should be baptized with the Holy Spirit and with the fire of God. Bwana Yesu asifiwe sana. And before we go too far, nataka nikueleze what fire does to your life. What is fire? Na kwa maana nimekwambia wakati hujui kitu utakitumia vibaya. What is fire? Na moto ndani yako utaleta nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya kwanza, moto.
Inaashiria the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Fire symbolizes the presence of God. I can come here nikasema moto, fire, fire. But if I do not have the presence of God in my life, I am speaking nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Musa alikuwa pale katika Mount Sinai, aliona a burning bush ambayo ilikuwa inachomeka lakini it was not being consumed. Iliashiria nini? The presence of God. From that bush kulitokea sauti ikamuita, akaambiwa Musa, njoo, acha kuogopa, toa viatu vyako. So that fire symbolized the presence of God. Mungu ndiye alikuwa anazungumza kutoka kwa ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, moto wako siku ya leo, nani ako ndani ya moto? Bwana Yesu asifiwe. The fire, when the fire of God is on you, you are carrying the presence of God. The sound that was speaking to Moses was in that burning bush. Bwana Yesu asifiwe sana. So you can be burning, but there is no voice of God. Hallelujah. Kwa hivyo unapotembea kabla haujatamka moto, je, do you have the presence of God? Let me tell you, kuna kitu very important ambayo huwa hatuitilii maanani. Kuna kitu inaitwa presence, na mtu ako na presence, Mungu ako na presence, shetani ako na presence. Everything has got a presence. Presence ni uwepo. Saa hii kukiingia mganga hapa, atakuja na uwepo wake, na uwepo wake utatu affect. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unasikia mbona mambo haiendi. Hiyo ndio uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia mambo ni magumu sana. Atmosphere iko captured. Why? Because that man or that woman or that witch has come with our presence, has come with his presence. Bwana Yesu asifiwe sana. And I want to tell you that unless you carry the presence of God in your bosom, unless you carry the presence of God, no matter how many times you speak fire, nothing will happen. Bwana Yesu asifiwe sana. Because when the fire of God is upon you, it symbolizes the presence of God. Wakati wale mitume walipokuwa wamekutanika pale, wakati Roho alishuka na ndimi za moto zikaonekana, it symbolizes that God had come in their midst. Alikuja as a symbol of fire, na kutoka pale they became powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kufanya mambo ambayo hawangeyafanya kabla ya jambo hilo kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. So when you have the presence of God, you have the fire of God. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia Musa aliona a burning bush, na kutoka pale ndio akasikia sauti ya Bwana. Ina maana kwamba ule moto ulikuwa umebeba uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, guidance of God. Ukiwa na moto, when you are on fire, you will never be stranded. Bwana Yesu asifiwe. When you are on fire, when the fire of God is on your life, you will never be stranded. Siku ya leo tunahangaika kufunga, kuomba, kuuliza Mungu, should I follow this? Should I follow that? Should I go? Should I not go? Should I choose this? Should I? Bwana Yesu asifiwe sana. Because you lack the fire of God, you may lack the guidance of God. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says wakati wana wa Israeli walitoka Misri, Biblia inasema ya kwamba kuna kitu iliwaongoza usiku na kuna kitu iliwaongoza mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ilikuwa ni nini? A cloud. Kuna wingu liliwaongoza mchana na usiku a pillar of fire guided them. Hao watu hakuna siku walifika mahali wakaulizia njia, because they carried the fire of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kwa upande wa moto kweli? Ama tunatumianga moto kwa mambo mengine? Hiyo moto nimekuletea leo ni ile moto najua. The fire God guides. Inakudirect wakati you are stranded, wakati unajisikia ya kwamba nifanye nini, Mungu niende wapi? When you are not, let God to set you on fire. When you are on fire, the fire of God shall guide you. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba a pillar of fire guided them by night. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado nitafika kwa ile moto unajua. Hallelujah. Another thing that fire does is judgment. Bwana Yesu asifiwe. When you talk about fire, you talk about judgment. Na hii ndio kitu ambayo Wakristo siku ya leo tunafaa kuelewa. Kwa nini tunasemanga fire na mapepo yanaondoka? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho wale waliomkataa Mungu wametegewa hukumu, na watakapomalizana na hukumu watawekwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani mwenyewe alipoasi aliwekewa mahali pa moto, ya kwamba siku za mwisho, ile siku ya mwisho itakapofika, atawekwa ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you speak fire over the devil, you remind him of judgment. Bwana Yesu asifiwe sana. When you say fire, unaambia shetani ile siku imefika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sodoma na Gomora walitenda dhambi, walimwasi Mungu, aliwahukumu kwa moto, kwa kuwachoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moto ni hukumu. When you tell the devil fire, when you speak fire, you speak judgment over the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo naona tunaelewana sana. Fire, fire. No, so this is the reason as why the devil fears fire. Kwa sababu fire is a symbol of God's judgment. Bwana Yesu asifiwe. Unapotamka moto, unamjudge shetani, unamwambia wewe mambo yako tushamalizana nayo. The next thing is purification of God. Bwana Yesu asifiwe sana. The purposes of fire. Hauwezi kutakasika bila kupitia kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba hata imani yako, matendo yako yatapitishwa kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu isipokuwa ipitishwe kwenye moto ili itakate iwe dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia Isaya inasema ya kwamba hata utapopita katikati ya moto, haimaanishi ya kwamba hautapita, inasema ya kwamba utakapo, kwa maana ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is important for you to carry the fire of God, because when you have the fire of God and you pass through fire, it will be fire against fire, and therefore dawa ya moto ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. When you carry fire and you go through fire, kwani kuna moto unachoma moto mwenzake? Bwana Yesu asifiwe sana. That's why Biblia inasema ya kwamba, ama Yohana akawaambia ya kwamba atakaye kuja atawabatiza kwa moto, kwa sababu mambo mtakayopitia yatakuwa ni moto, na nyinyi mkiwa moto, moto na moto, dawa ya moto ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wa siku ya leo tumejazwa na dini peke yake, lakini there is no fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukipitia moto kidogo ni moto kwa nyama, so nyama inakuwa nyama choma. Bwana Yesu asifiwe. Moto na nyama. Lakini when you have the fire of God, it is fire for fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wakati moto wa Mungu utakapokuja juu yako, utakupitisha kwenye vitu vikali ambavyo vitakutakasa. Bwana Yesu asifiwe. That is one of the purposes of God. Yale unayoyapitia, ndio maana wakati mwingine tunasemanga ikiwa wakati wowote ukiteseka unasema ni shetani. Wakati mwingine Mungu anaachilia moto ndani ya maisha yako, na ule moto ni wa kukutakasa. Kuna vitu Kuna wakati utaambiwa funga siku 7. Hizo siku 7 labda ni za kudeal with your flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati utapitia kukosa pesa, huo ni moto. Bwana Yesu asifiwe. You have the fire of God and you are wondering why are you lacking money. Bwana Yesu asifiwe sana. It is because the fire of God upon your life is purifying you. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara itaisha, itafilisika, utaiangalia tu hivi. It is God purifying your heart through fire. And that fire is in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia moto unatumika kwa mambo mengi na tuli emphasize on only one thing, judgment of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes when the fire of God is upon you, it comes to purify you. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje Petro baada ya kuhubiri amekamatwa? He was on fire, by the way. Do you know that? He was on fire. Na ndio nataka kukaribisha mtu yeyote ambaye anataka kutumika na Mungu katika nyakati za mwisho. Nikwambie ya kwamba kukamatwa sio dhambi. Kukaa jela si kumaanisha wewe ni mwovu. Inamaanisha ya kwamba the fire of God is upon you. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba hiyo unaweza kwanza kusema amen, lakini najua ya kwamba when the fire of God is in you, uta attract vitu nyingi, maana mahali popote moto umewaka, hata wadudu wanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. When you are on fire, God will purify you, because if not, you will burn unnecessary people. You will fight unnecessary battles. Atakupitisha mahali pa moto na anakwambia ya kwamba hautachomeka, ule moto hautakuchoma. That is the purification of God. Number next, passion for God. Bwana Yesu asifiwe sana. When you have the fire of God in you, you will have the passion of God. This is the purpose of fire on you. Kuna mbili nilikuwa nataka nihepe, ndio tumalizie na hizo kwa sababu you like that. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ni hiyo ya judgment na ingine ni the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda hiyo ya power. Ndio tutamaliza nayo, tumalize on fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetoka kwa purification of God. Wakati uko na moto wa Mungu haimaanishi ya kwamba hautakamatwa. Kuna siku moja Yesu alikuwa on fire akiwa amesimama hivi, wakaja kumkamata. Mmoja alimguza chini, mwingine akamguza chini, akaanguka. Because that man was on fire. Na Yesu asifiwe sana. Lakini siku nyingine alikuja, wakakuja kumkamata, wakamshika tu vizuri, wakapeleka yeye, wakapiga, wakasulubisha. Do you mean that that fire was not on Jesus? Bwana Yesu asifiwe. Moto bado ulikuwepo, lakini moto una kazi yake kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is what we mistake. Sometimes when we are powerful men of God, we can misuse power because we are empowered. Ama kwa sababu tuko na nguvu, unaitumia kimakosa. Na hapo ndio Mungu anakuhukumu. Kumbuka Musa aliambiwa ongea na jiwe. He was so powerful. Lakini akagonga na bado muujiza ulitokea. So the fact that kile ulikuwa unataka kufanya kimefanyika, it doesn't mean that you are right. As long as you have used the name of Jesus na kile ulikuwa unatamka kikawa, haimaanishi kwamba it was the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ponya mtu wako apone na akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uko na nguvu za Mungu, nilikuwa kwa passion, unakuwa na tamaa ya kumtafuta Mungu. When you have the fire of God, you have the passion kutafuta Mungu, kumwabudu Mungu. The reason as why Wakristo wamekuwa baridi ni kwa sababu ndani yao hakuna moto, hakuna kitu yoyote ambayo imechemuka ndani ya moyo wako kuhusu Mungu, hakuna kitu yoyote ambayo inaweza kukuignite ukaomba, hakuna kitu inakuignite kusoma neno, hakuna moto wowote, ulizima kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. The fire of God stands for Passion for God. Unatamani sana kumtumikia Mungu. Wakati tuliokoka, hata tulikuwa tunaenda kesha na school uniform, tunatoka shule tunabaki prep, na tukitoka pale tunaungana tunaenda kesha tukiwa tumevaa uniform ya shule. Bwana Yesu asifiwe sana. That was the passion for God. Bwana Yesu asifiwe. Na ule moto wa Mungu ndani yako unapozima, unabaki mtu wa kawaida. Ndugu, nenda tukaombe. Ah, bro, hata nasikia kabisa. Ndugu, enda ukafanya hivi, unasikia you have no passion at all. It is because you do not have the fire of God on you. Bwana Yesu asifiwe. The final one. The fire of God symbolizes the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia Yesu alisema ya kwamba the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me. The anointing there, it is the fire of God upon his life. In Acts chapter 10 verse 38, the Bible says how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, with Holy Spirit and with fire. My brother, my sister, in this life, except that you are baptized with the fire, you cannot make any impact to your generation. Except that you have the fire of God, the passion of God, the purification of God, the judgment of God. Except that you have the fire of God, you cannot make any impact to your generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alibatizwa one by Roho Mtakatifu na two by the power of the Holy Ghost. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama umebatizwa na Roho na haujabatizwa na moto bado. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, wait until you are endued with power. Even though katika Yohana Yesu akawapulizia wakapokea Roho, bado hawajabatizwa na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukikosa moto na ukuwe na Roho, unaweza ukachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, lakini hauna moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukakuwa umejawa na Roho Mtakatifu lakini haujabatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Roho akiwa ndani yako, kitu ya kwanza, the first step ni kutambua ya kwamba ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii mtu akiwa hana pesa, alafu nikuja hapa nyuma yake tu bila kujua, nimwekee 1000 kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Na nimwache atembee, atatembea mpaka Changamwe. Hii shida itaniua. Hii shida, hii maisha hii Mombasa, mimi hata nitaenda nyumbani jamani. Kwa sababu sasa, kwa sababu gani? Ako na pesa kwa mfuko lakini hajajua. Bwana Yesu asifiwe. That is the same case when you have the Spirit of God but you do not know. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu yoyote ili ifanye kazi, katika kitabu nafikiri cha Luka, Yesu kuna ziwa, kuna maji yalikuwa mahali, watu walikuwa ni wagonjwa, wanawekwa pale, na Biblia inasema ya kwamba kuna mtu alikaa pale miaka 38 kwa sababu maji yalikuwa yanatibuliwa, na yanapotibuliwa, hapo ndipo yale maji yalikuwa na uwezo wa kuponya. Nataka kukuambia nini? Unaweza ukakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, lakini yale maji yaliyo ndani yako ni matulivu. Yule Roho Mtakatifu aliye ndani yako lazima atingizwe, lazima atingizwe ili achemke ndani yako, ili afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine tunajihurumia, kwani huyu Roho hanipendi? Kwani huyu Roho hanitaki? Roho ako ndani yako, wewe ndiye haujui, lakini utakapochukua hatua ujue ya kwamba Roho yuko ndani yako, na uanze kumtingiza, na uanze kumtingiza, na uanze kumtingiza, yale maji ndani yako yatatibuka. Bwana Yesu asifiwe. That's why wachungaji wanawaambianga tuingie katika maombi, tukae katika maombi. Unajua maombi ni nini? Maombi ni kuchokoza Roho, kwa sababu it is the Spirit who prays in us. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia ya kwamba tembea Msikae tu, bali tembeeni ndani ya Roho. Wakati umeomba sana, hata wakati mwingine unaweza kuwa unajisikia weak, ukaja ukaanza tu maombi, ukaanza tu kuomba peke yako, unaanza kuomba kidogo kidogo kidogo, unasikia kitu kinalipuka. It is the spirit. Bado alikuwa ndani yako, lakini alikuwa ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ametulia, lakini wakati umeanza kuomba, ukaenda tu polepole, ukaenda polepole, anaanza kuinuka, anaanza kuinuka. My brother, utakuja kupishiwa, uambiwe tafadhali, it is time to do this and that. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama unajiambianga na unajihukumu ukisema mimi ni kama ni mbaya, mimi sinanga roho, I have come to tell you the spirit of God is in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ulionayo, kitu ya kwanza ni kwamba haujui, na kitu ya pili ni kwa sababu huyo roho haujamtingiza, haujamchangamsha, hakuna kitu yoyote inachamka ndani yako. My brother, my sister, hata ukiona mhubiri powerful namna gani, huyo mhubiri mpe mwaka moja, asiombe, asisome neno, asifanye chochote, huyo atakuwa worse than you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lazima roho akae akitingizwa, lazima akae akichemuka, lazima akae. Hata mimi ukipea mtu ahubiri alafu hujaomba, hujasoma kitu, unasikianga uko down. Ndio maanake we blame the praise and worship. Uzuri wa Wakristo, we have always something to blame. Ikienda sana, shida ni shetani. Failure. Ukikosa kuhubiri vizuri, unajua praise and worship uko down. Bwana Yesu asifiwe sana. When you are on fire, I want to tell you something about fire. Moto haulizangi maswali. When you are on fire, you can do anything anytime because you do not depend on fire from other people. You depend on the fire that is upon your life. Wakati you set yourself on fire, when the Spirit of the Lord is upon you and He has empowered you, you can do good with or without anybody. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji moto wa mwingine ndio wako wake, no. It is a determinant, but not blame us. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hadi mkitoka toka sasa ati sihubiri vizuri, wewe toka. Kwa sababu kama ilikuwa nihubiri vizuri, nini imeharibika wakati umetoka? Bwana Yesu asifiwe. Kawaida ya moto, moto haubembelezi. Na nataka nikuonyeshe tofauti ya Mkristo aliye na moto na Mkristo ambaye hana moto. Tumekaa maisha ya kubembelezana na watu kwa sababu it is us who need them rather than them needing us. Bwana Yesu asifiwe. When you set yourself on fire, when the fire of God is upon your life, you don't need to bembeleza watu. You only need to set yourself on fire and people will come for you. Hebu nikuulize swali, moto ni kati yako na moto ule moto wa kawaida tunapiganga nao, wewe ndiye unatafutanga moto ama moto ndiye unakutafutanga? Bwana Yesu asifiwe. Kwani tumekula leo? Tumefanya tumepika na nini? Moto ndio ulikuwasha ama ndio uliwasha? Tumekaa maisha ya kucompromise dhambi kwa sababu tunahitaji watu, lakini my friend, wakati unajiset on fire, people will look for that fire. Whether wakupende wasikupende, watahitaji moto. Siku ya leo utajua moto unachoma, lakini bado moto tunautafuta. Unajua hivyo? Moto unachoma na hata wenye dhambi watachomwa, na bado huwa tunatafuta moto kwa sababu tunahitaji moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeokoka na ukajiweka vizuri and you set yourself on fire, you will have not to compromise to anything. Just set yourself on fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moto si lazima ujieleze kama uko, utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna moto, si lazima moto ukaanza kusema niko hapa ndugu zangu, niko hapa. Wewe mwenyewe ukitembea tu utasema hapa kuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, wahubiri, wachungaji, kila mtu utasikia mimi ni hiki, mimi ni kile. There is no need to advertise yourself. When you are on fire, people will talk about it. Bwana Yesu asifiwe. Na hautahitaji kujieleza kwa sababu moto huwa haujielezi. Moto Ukiwa karibia tu moto, wewe mwenyewe ndio utajua uko karibu na moto na wewe ndio utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. There is need for the church to be baptized with fire. Bwana Yesu asifiwe. There is need for any believer, any end time believer to be baptized with fire. Because when you have the fire of God, you now become a witness. You become a carrier of the presence of God. You become a witness. Musa alipoenda kwa Farao alikuwa ni shahidi, aliona. The question is today, as we preach today, what have you seen? What have you heard? What have you handled with your own hands that you can say that I am a witness of God? Bwana Yesu asifiwe. Shahidi akiitwa kotini huwa anasema nilikuwa hapo, ilikuwa ni saa 2:03 na kuna gari ilikuwa inatoka hivi, kuna hiki na hiki, kwa sababu alikuwa, aliona, aliguza. Bwana Yesu asifiwe. That is what we call a witness of God. A witness of God is someone who was there, who heard of it, who have seen it, and who has touched it. That's why kama hauna hizo mambo nne tano, bado haujakuwa a witness of God. Kama haujasikia, kitu ya kwanza unaanzanga na kusikia. Unasikia habari zake, sawa? Unaona habari zake, unajionea, na unaenda unapata kiwete, ndio huyu, unamjua vizuri, unaangalia, unaguza enyewe, enyewe hii mguu imerudi, imerudi. Yesu asifiwe sana. Wangapi tumeiona hiyo safari? Watu wanatembeza viwete Nigeria, viwete wanatembea Australia, na hawa Wakenya hapa tu tayari Likoni, hapa Likoni tu hawatembei. Na tunataka kusikia, kuona na kuguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Yesu alipoponya yule kipofu, walikuja wakaulizana, si huyu jamaa hata wazazi wake tunawajua. Huyu jamaa alikuwa akiwa kipofu, imekuwaje anaona? Wakamuhoji, wakamuuliza maswali, media ikamuuliza maswali mpaka akakasirika, akawaambia I don't want to know as long as kile najua nilikuwa kipofu, lakini saa hii ninaona. Wale watu ni mashahidi, hata wakatae wakubali. Na ndio maana nakwambia when you are on fire you become a real witness of God because you don't have to see it, they can see it themselves. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Yohana alikasirika akasikia kuacha Injili akafunga hiyo kanisa, alitumana kwao kwa Yesu akauliza, endeni mkamuulize kama ni yeye ama tungoje mwingine. Vile vile ambavyo unajiuliza kwa sababu you are not on fire, unajiuliza huyo pastor ni pastor ama si pastor, nikimuita mambo yangu akujange. Nimekuja nikwambie, when you set yourself on fire, Yesu aliwaambia enendeni mkawaambie yale umejionea, endeni mkaambie Yohana what you have seen your own eyes. Yesu asifiwe. Go and tell that man what you have seen, what you have heard. Bwana Yesu asifiwe. The reason as to why we are walking failures, ministers of the word, but we are failures. It is because we are talking about what we heard, but we have not seen. And even though we have seen, we have not yet touched. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani siku ya leo Muislamu anaweza akakuconvert? Atakuja hivi atakuongelesha, atakuongelesha. Uanze kusema by the way, kama kuna kaukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. But my dear, if you have heard, you have seen and you have touched, you can never be moved. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia, ukaona na ukaguza. Na manake Thomas alisema mpaka niguse. Nishike mkono wake hivi, niangalie nione msumari ulikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, the church needs fire. Every believer needs the fire of God. Akasema anjaye ni mkuu kuniliko. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie going forward, matatizo ambayo tutapatana nayo kama kanisa ni matatizo ambayo wakati wa Yesu hayakukuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know the more tunaendelea, na ndio maana nataka nikwambie, kama watu wanasema maisha ni ngumu, jitayarisha kwa magumu zaidi. Sawa? Mnasema Kasongo ndiye mbaya.
The next ndio mbaya zaidi. Sawa? Kwa sababu gani? Mambo huwa hayarudi nyuma. Hata nikiwa mdogo nilikuwa nasikia maisha ni ngumu, na mkate ilikuwa ni ngapi? Kulikuwa na chapati ya ndala, sawa? Kulikuwa na mkate wa 20 ngapi? Sukari ilikuwa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha ilikuwa ngumu. Kwa hivyo things always go to worst. Then never expect things to go at zikuwe vizuri. Never. But you can create your own environment and ensure that you are on heaven, in heaven on earth. Bwana Yesu asifiwe sana. You can create your own environment. Kuhakikisha unatembea katika uchumi wako, unaishi maisha yako na pesa zako na maisha yako unadetermine wewe mwenyewe, not any other factor. Bwana Yesu asifiwe. The reason as to why we are struggling as ministers, it is because we have heard but we have not seen. The reason as to why you are wavering, hauamini ni kanisa, ni mganga, ni nani, it is because you have heard but you have not seen. And if you have seen, you have not touched. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kanisa liwe na moto kiasi kwamba Biblia inasema ya kwamba you are a city set on a hill that cannot be hidden. I have come to tell you that you cannot hide fire. Hata Wakamba walikuwa katika roho za Kikamba walisema mwaki ndukweka wangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisema hauwezi ukafunika moto. Siku ya leo mchungaji atachukuliwa, atawekwa kwa AI, ati amewekelewa kamsichana pale na ataanza kubabaika. My brother, my sister, if at all you are a man of God and you are on fire, usibabaike. Chochote kinaweza kikafanyika, but moto hauwezi ukafunika nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way, tunakaa katika kizazi kibovu kabisa ambacho anything can be said about you, anything can be done about you, na huwezi ukajitetea. It is time, it is season that we might set ourselves on fire such that when they touch it, they know that they have touched fire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa hii anything can be done. Surely. Saa hii unaweza chukua. Nimeona jamaa mwingine celebrity wa kule Ukambani anateta, anawaka moto kwa TikTok. Amechukuliwa vizuri, amewekelewa kama msichana. Na hiyo picha ameiposti pale. My friend, inakaa real. Inakaa real, hata huwezi kataa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanainuka mahali, msichana anasema, "Oh, hata pastor alikuwa ananiambia, oh, alikuwa ananiambia, oh, alikuwa ananiambia." Unabandikwa kiskendo. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii watu ukitaka kuinuka, tafuta tu celebrity mmoja, umharibie jina. Watu wata draw their attention. Ukitaka tu msichana unataka kutrend, yaani useme, "Oh, Pastor Ng'ang'a alinitongoza, oh, oh." Ukisema tu hivyo TikTok, watu watashare, watu watashare, watu watashare mpaka kwa sababu watu wanapenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nakwambia, going forward the world is going to be more evil. Lazima Biblia inasema ya kwamba tuokoe muda, maana wakati ni mbaya, nyakati ni mbaya. You must set yourself on fire. Moto ukigusa moto utajua huo ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Ukigusa moto utajua huo ni moto. My dear, usiende ukijita ukisema, "Oh, mimi ni moto, mimi ni moto." You know people who know themselves, they never talk about themselves. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa hasemangi mimi ni shujaa, anasemanga nyie endeleeni, wakati wake haujafika, na ukifika ata act. Bwana Yesu asifiwe sana. What am I saying? Set yourself on fire. Have the passion of God. When you are on fire, you don't need to advertise yourself. Nimekwambia moto huwa unachoma, lakini sisi ndio tunautafuta moto, kwa sababu bila moto hatuwezi kula. I want to speak to the church of today ya kwamba Wakristo tujiweke kiasi kwamba the world needs us and not us who needs the world. Bwana Yesu asifiwe. Tujiweke kiasi kwamba kanisa liko on fire such that wafalme wanakuja kujua kuuliza kanisa tufanyeje, lakini sio sisi kwenda kwa ufalme ama kwenda kwa serikali kuuliza tufanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaitwa value. When you put value on yourself, you don't need kutafuta mahali utapeleka your value. It is them that need value that shall come to you. Bwana Yesu asifiwe.
Shida ya Wakristo wa siku ya leo, tumedharauliwa na tukalaumu shetani. It is not about the devil. It is about us. Why? Wewe shetani amekwambia ukaingia club. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mwimbaji wa gospel anaenda anaingia club, hiyo ni shetani. Unaona mchungaji wa fire anaenda kwa rais, wanasalimiana na anamwambia tosha. Watu wanadharau kanisa kwa sababu kanisa ina support serikali ambayo inawaumiza. Sasa nikuulize, huyo ni shetani ama ni kanisa? Sijui kama unanielewa. There are things that we have done ourselves kuashame kanisa. Unaona mtu anafanya sarakasi kwa madhabahu. Je, watu ndio wabaya ama kanisa ndio mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kukija msanii hapa watu tutamrecord na tupost. Do you know what it means kuleta secular hapa na tumrecord na tupost kwa wall yetu? Do you know what it means? Tumejishukisha kwa kiwango chake, na watu watakapotuona na watujaji waseme tulikuwa na Alikiba kwa madhabahu yetu, tutasema watu wote ni wa Mungu. We will be very defensive, tutajidefend sana, but the thing is it is us who has done it. Bwana Yesu asifiwe. But nimekuambia uzuri wetu, we have someone to blame, the devil. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajiweka sawa and you set yourself on fire, my brother, my sister, people will look for you, kwa sababu hakuna mtu katika hii dunia ambaye hahitaji moto. Hata wafalme wanahitaji moto, kwao kunapikwa na moto. Mahitaji yote ya moto lazima ukuwe nayo, na watu watakutafuta kwa sababu kuna moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja atakayewabatiza kwa Roho na moto. Roho wa Mungu yuko juu yangu, maana amenipaka mafuta nikahubiri habari njema. Huwezi kuhubiri habari njema kama haujapakwa mafuta. Labda umepakwa kitu kingine, na ndio maana unadharauliwa. Hauwezi ukaudharau moto, kwa sababu upende usipende, moto ukiunguza utakuchoma. It has no regard anybody. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maanake Mungu mwenyewe, the Bible says that God, he is a consuming fire. Fire is something that you cannot ignore, whether you like it or not. And that's why I say when you set yourself on fire, you cannot be ignored. Kitu moja nimejiambia katika maisha yangu ni kujiweka kiasi kwamba ni kujiweka katika hali ambayo you cannot ignore me. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikuambukize hiyo. Can you put yourself in a way that people can never ignore you? Wanasemanga ya kwamba usifanye your presence to be felt, but make sure that your absence is felt. Sio mahali popote ukifika unajifanya watu lazima wajue leo uko huku, leo uko huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Make them feel your absence. Wakati hauko wanasikianga aje? Hiyo ndio umuhimu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mkristo ukijiweka kiasi kwamba watu ndio watakao kuhitaji, sio wewe utakayehitaji watu, unakaanga maisha yaliyo safi, kwa sababu when you follow people you will compromise, but when they follow you they will Namalizia hii, watafuata sheria za kwako. Bwana Yesu asifiwe. That's why unapoona mtu wa kucompromise huwa anawaweka watu kuwa ndio tegemeo lake. Watu wanaposti leo, oh, sijui watu ni maumbwa, oh, watu ni nini. Watu si maumbwa, wewe ndiye uliowategemea, wewe ndiye uliyeweka akili zako kuwa hawa watu watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. And it is not fine, it is not good. Make sure that you set yourself on value. Just make value. Just invest in yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. To the point that anybody who is in need will think about you. Nikitaka kitu fulani nitamtafuta mtu fulani kwa sababu anacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Set yourself on fire. Haleluya. Nimekuambia ya kwamba the reason as to why Yohana akasema ya kwamba kunaye ajaye ambaye ni mkuu kuliko mimi, na huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ni kwa sababu mambo ambayo yaliyo mbele yetu, my brother, my sister, you cannot conquer except that you are on fire. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo ambayo tutakutana nayo kesho hayatoshani na yale ya jana, hayatoshani na yale ya juzi, na ndio maana nakwambia going forward you must be on fire to conquer. Bwana Yesu asifiwe. The fire of God must be upon the church. Wakati wowote kitu yoyote ambayo inabaki, kitu yoyote ambayo inachomeka, it attracts attention. When the church of God will begin to burn, it will attract the attention of the world. But as long as the church is doomed, as long as the church iko silent, as long as the church iko tu baridi, it will never attract any attention. Wakati tulikuwa tumeokoka na we are on fire, tulikuwa watu wanataka kwenda kanisani kwetu. Hata kuna watu walikuwa wanatandikwa na wazazi wao kwa sababu ya kutufuata tukaenda kesha. Saa hii umesikia mmoja? Kuna watu walikuwa wanaachana na mabwana zao. Mtu anasema hiyo kanisa siwezi kutoka. Mimi anakataza na bwanake, anaenda hivyo hivyo, anaenda anatandikwa na aendi popote, ana kesho anakuja because she was on fire and because the church was on fire. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii utasikia uendi, unasikia hata mimi sikuwa nataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. My dear sister, my dear brother, we must set ourselves on fire. The world is looking. Dunia inaangalia ijue how prepared are we? Are we burning? Kitu yoyote ambayo inachomeka ina attract the attention. Kwa hivyo usijiulize ati nimepita tu hapa na hawajaniona. It is because hauna moto. Hauna chochote ya kuattract watu. Hauna chochote ya kufanya mtu akuangalie. Hauna chochote ya kufanya watu wakuwe concerned about you. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you are on fire, people will look for you. People will respect you. You will never demand respect. Moto au demand respect. Weka hapo, utachomeka, utachagua mwenyewe, utaenda ama utabaki. Wacha tusimame tumalizie. Kwa hivyo
Akasema ya kwamba ama Yohana akasema ya kwamba ajaye ni Yesu na atawabatiza kwa Roho Mtakatifu